Mwanamuziki wa Bongo Flava Harmonize ametajwa kama msanii bora wa mwezi, yani Best Musician of the Month, na waandaji wa tuzo za Zikomo kutoka nchini Zambia. Tuzo hizo za kila mwezi ambazo ni chaguo la watu, yani People's Choice, hutolewa kila mwezi katika vipengele tofauti kama burudani, mziki na mitindo, ambapo mbali na Harmonize, Mtanzania mwingine aliyetajwa kuibuka mshindi wa tuzo hizo ni mtayarishaji wa mziki S2KIZ aliyeshinda katika kipengele cha Best Music Producer of the Month. Msanii wa mziki wa Bongo Flava Best Nasso ameachia rasmi albamu yake mpya iitwayo The Gift of Life yenye jumla ya nyimbo 32 na inapatikana exclusive kupitia Boomplay. Mwimbaji huyo ambaye ana miaka zaidi ya 12 kwenye tasnia ya mziki nchini Tanzania alifanya uzinduzi wa albamu hiyo Oktoba 2 mwaka huu jijini Mwanza. The Gift of Life ya msanii Best Nasso ina jumla ya kolabo 6 pekee, ambapo ameukutanisha wakali kama Aslay, Gigy Money, Nay Mitego na wengine wengi kwenye albamu hiyo. Rapa mkali wa michano kutoka Tanzania Country Boy amefunguka namna lebo ya mziki ya Konde Gang ilivyobadilisha maisha yake na kuupa hadhi mziki wa hip hop nchini Tanzania. Kwenye mahojiano yake ya hivi karibuni, rapa huyo amesema kuwa chini ya lebo hiyo imemwongezea thamani kama msanii na hata imepelekea hadhi ya mziki wa hip hop Tanzania kupanda, kwani mara nyingi wasanii wa hip hop huwa wanakosa nafasi ya kujiunga na lebo kubwa.
Kwa hiyo mimi sasa hivi ni kama msanii ambaye yuko protected sana, ni msanii ambaye ninaangaliwa sana, you understand? Thamani yangu imepanda, umeelewa pia, na CV pia inapanda kufanya kazi na record label kubwa, especially kwa msanii wa rap. So imeongeza thamani pia ya rap music, sio tu mimi, hadi muziki wa rap. Na nategemea kuna wasanii wengi pia nao watapata deals katika record labels mbalimbali, na pengine record labels nyingine pia zitafungua kwa ajili ya kumanage wasanii wa rap, kwa sababu imekuwa haijawahi kuzoeleka msanii wa rap kusainiwa kwenye record label. So nadhani ni kitu cha kujifunza.
Kwenye lebo ya Konde Gang, Country Boy ndiye msanii pekee anayefanya mziki wa hip hop, na kabla ya kuingia kwenye lebo hiyo, rapa huyo alipita kwenye lebo kadhaa za mziki ikiwamo Rooftop Entertainment.